Watu wa Mungu, leo nataka nikwambie kitu ambacho kitaweza kusaidia kwenye maisha yako. Ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini watu wa Mungu, Wakristo wengi hatupati matokeo kwenye maisha? Hatupati ushindi ule tunaouhitaji. Hatupati mabadiliko na matokeo makubwa kuliko watu wa dunia. Ni kwa sababu tunafikia ile hatua tunakata tamaa. Tunafikia ile hatua tunachoka. Tunafikia ile hatua tunaona kama sisi sio wabarikiwa, hata kama ni wabarikiwa. Tunamwamini Yesu ambaye aliyashinda mauti, lakini sisi tunaishi chini ya mauti. Tunamwamini Yesu ambaye alibadili historia ya maisha ya watu wengi, lakini sisi hatujabadilika. Watu wa Mungu, dunia haiwezi kaenda hivyo. Utumishi hauwezi ukaenda hivyo. Kumwamini Yesu hakuwezi ukaenda hivyo. Lazima tufikie hatua kwamba unapokuwa katikati ya bonde la uvuli wa mauti, unapokuwa katikati ya changamoto, unapokuwa katikati ya mateso na maumivu, unapokuwa katikati ya hali ngumu ya kimaisha, ili uweze kutoboa, ili uweze kupata matokeo, ili uweze kupata ushindi, ni pale unapotoa macho yako kwenye yale yote mabaya yanayokukumba, ukauangalia msalaba, ukauangalia wokovu, ukauangalia ushindi, ukakiangalia kibali, ukaangalia matokeo, ukaangalia kwamba na wewe umeumbika kuwa mtu mkuu hapa duniani. Maisha ya hapa duniani lazima tujue kwamba ukiangalia Petro, yeye akiwa ndani ya gereza alikuwa haoni gerezani, ila anaangalia kuhubiri injili nje ya gereza. Yusufu akiwa ametupwa, akiwa gerezani, alikuwa haangalii gerezani, ila alikuwa anajiona ikulu. Daniel akiwa kwenye tundu la simba alikuwa anajiona ikulu. Nataka leo nikwambie, anza kubadilisha. Tatizo liko mbele yako, baadaye ya macho yako kuangalia tatizo, angalia kwamba upo kileleni kwenye mlima. Ni changamoto unaipitia, labda ni umaskini. Badala ya kuangalia umaskini, hemu angalia mafanikio baada ya umaskini. Kumbuka vikwazo, majaribu, matatizo, changamoto, chochote kile unachokipitia mwanadamu, nyuma yake kuna matokeo makubwa, nyuma yake kuna mafanikio, nyuma yake kuna ushindi, nyuma yake kuna kibali, nyuma yake kuna mtu mkuu ambaye amefichwa kwenye maumivu, amefichwa kwenye mateso, amefichwa kwenye changamoto, amefichwa kwenye hofu, amefichwa kwenye mashaka. Nataka leo nikuulize hivi kwamba wewe umefichwa wapi? Ni kitu gani ambacho kinakuzuia sasa hivi? Ni kitu gani unachokiogopa sasa hivi? Ni jambo gani kwenye maisha ambalo ukilifikiria unaona mimi hapa stoboi? Hilo hilo limebeba majibu ya maswali yako. Inawezekana ni kansa, inawezekana ni malaria, inawezekana ni uvimbe, inawezekana ni kukosa kazi, inawezekana ni roho ya umaskini, inawezekana ni roho ya hasara, inawezekana ni roho ya kukataliwa. Unachotakiwa wewe, akili yako yote isifocus kwenye hayo yote, yaone kama yameshaondoka. Unachotakiwa kumwona ni Yesu akitukuzwa, Yesu akiinuliwa, Yesu akifanya mambo makubwa kwenye maisha. Lazima ifikie hatua usome Waebrania 11:1 inakwambia hivi kwamba imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Kusikia neno la nini? La Kristo. Ukilisikiliza neno la ushindi ukaliamini, nakupa uhakika kile kilichokuwa kinakutesa kitaanza kuteseka chenyewe, wewe utakuwa huru. Kile kilichokuwa kinakuzuia kitaondoka, wewe utakuwa salama. Ukisoma Kumbukumbu 28 yenyewe inaweka wazi kwamba wewe umezaliwa kuwa juu sio chini, umeumbika kuwa kichwa sio mkia, umeumbika kutawala na kumiliki. Ukisoma Mwanzo 12:2-3. Kwa leo, kwa nini humiliki? Kwa nini hutawali situation? Kwa nini matatizo yanakumiliki? Kwa nini umaskini unakumiliki? Kwa nini changamoto zinakumiliki? Kwa nini hofu inakumiliki? Kwa nini kukata tamaa kunakumiliki? Lakini kumbuka, hii dunia hauwezi ukapita bila stress, huwezi ukapita bila changamoto. Ukiona changamoto, jua Mungu ameandaa mlango mkubwa wa kuinuliwa.
Ukiona tatizo linatokea, jua Mungu amekuandaa ili ulishinde hilo tatizo, alafu ufike sehemu ya juu zaidi. Watu wengi ambao wametembea na mashaka hapa duniani mpaka leo hawajawahi kupata matokeo. Lakini leo nataka uliamini neno la Mungu. Mwamini Yesu Kristo. Amini wokovu wake, amini nguvu yake, amini mamlaka yake. Kama ameyashinda mauti, na yeye amesema yuko ndani yako, na yeye na wewe uko ndani yake, unahofia nini? Ugonjwa ulionao leo utaondoka. Ndoto mbaya zinazokusumbua leo zitaondoka. Changamoto zinazokusumbua leo zinaondoka. Kikwazo chochote ambacho kimekuwa kikikuumiza, hilo ni swala la muda tu. Nataka nikupe uhakika, kuanzia leo mambo yameanza kubadilika, mambo yanaanza kung'ara, mambo yanaanza kuleta ushindi. Nakupa uhakika, siku 3 kabla ya kuisha utaanza kumwona Mungu mwenyewe kwenye maisha yako. Utaanza kuona baraka zake, utaanza kuona ushindi wake, utaanza kuona kibali chake, utaanza kuinuliwa. Nakupa uhakika, maisha yako hujaumbika kuteseka, hujaumbika kulia, hujaumbika kuumia, hujaumbika kuwa na wasiwasi, kuwa na mashaka, kuwa na hofu. Hayo yote yaache. Hayo yote ni ya watu wa dunia. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Mungu anakupenda kuliko chochote. Unapoongea tu Mungu anasikiliza. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Mungu akulinde, Mungu akufanikishe, Mungu akustawishe, na Mungu akufanye mtu mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name.